Hakikisheni haki inatendeka.
Ni maisha.
Nenda kituo cha kutolea huduma za afya kilichopo karibu nawe upate chanjo kutokana na mahitaji yako.
Tunawasihi na kuwaomba, hakikisheni haki inatendeka. Acheni kupanga safu ya wenye viti wa vijiji na vitongoji. Mkipanga safu kwa kuwaogopa madiwani, mkipanga safu kwa kuwaogopa wabunge, hamkitendei haki chama chetu. Pangeni safu ya ushindi kwa chama chetu kwa kutafuta watu wenye sifa na utayari wa kugombea nafasi za wenye viti, iwe kijiji, kitongoji ama mtaa. Tunachokihitaji CCM ni ushindi, na hatuhitaji ushindi unaotokana na makando kando. Tunahitaji ushindi unaotokana na wagombea wenye sifa na utayari wa kupeperusha bendera ya chama chetu. Tuna uhakika kwa mazuri yaliyofanywa na serikali ya CCM, tukipendekeza wagombea wazuri, hatuna sababu ya kuendekeza rushwa wala hatuna sababu ya kuendekeza wachache wasiotaka maslahi ya wengi. Tukawashawishi watu wenye nia, watu wenye sifa na watu wenye utayari, ili jamii iendelee kutuamini na kututegemea kwamba kweli chama hiki ni chama cha watu kilichoundwa kwa madhumuni ya kuwategemea watu na chenye majukumu ya kuwatumikia watu. Chama hiki wenyewe ni wanyonge, chama hiki wenyewe ni wananchi. Mategemeo ya kila Mtanzania yako ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi viongozi tuliopewa jukumu la kwenda kufanya uamuzi na uteuzi, lazima tuweke kwenye akili zetu kwamba tutakapopeleka mgombea asiye na sifa, tunawanyima haki ya mategemeo ya Watanzania hawa. Hakuna Mtanzania aliye na mategemeo ya maendeleo, aliye na mategemeo ya mafanikio, akategemea mafanikio hayo ama maendeleo hayo yatoke nje ya Chama cha Mapinduzi. Wapeni mategemeo na mategemeo yao yatokane na ridhaa za watu wanaosifa na utayari wa kuwatumikia wao. Kwenye chama chetu tunao viongozi wengi, tunao makada wengi, tunao watu wenye sifa nyingi. Hatuna sababu ya kuendekeza watu wachache wanaotuharibia chama chetu kwa kuwakumbatia. CCM inahitaji mtu ambaye yuko tayari kujitoa kwenda kuitumikia jamii iliyompa heshima na utu wa kuwa kiongozi ndani ya jamii ya Watanzania hawa. CCM oye! CCM oye! Mwenyekiti wa mkoa, nakuomba sana, nenda ukasimamie kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Wenye viti wetu wa wilaya wasije wakatuchezea kwa kuja na wenye viti wa mitaa, vijiji ama vitongoji kwa njia ya upendeleo. Tunataka tuhakikishe kwamba kila mgombea anayetokana na CCM hatupati mgombea mwenye makando kando. Tunahitaji mgombea ambaye yuko safi, akiwekwa asubuhi saa 4 tayari CCM tumeshinda kwenye mtaa, kijiji ama kitongoji. Tukiwakumbatia watu wenye makando kando, likitajwa tatizo la ardhi, mwenyekiti yumo. Likitajwa tatizo la kilimo, mwenyekiti yumo. Likitajwa tatizo la mifugo, mwenyekiti yumo. Mwenyekiti huyo hana nafasi ndani ya CCM hii. Tunawahitaji wenye viti ambao wao wanajua dhamira na makusudi ya chama chetu ni kwenda kuwatumikia watu, kuondoa changamoto zao. Hatuhitaji kiongozi wa kwenda kutengeneza makando kando ndani ya uongozi wao.